Kwa shingo peke yake. Sasa nataka kumkaribisha the Iron Lady, Mama Jane Kihara wa Naivasha.
Asante sana DPL. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Miradi na wana Nairobi, hamjambo? Harambee! Harambee! Kwanza ni kushukuru my sister, my baby sister Millicent kwa kututengenezea mkutano mzuri hivi. Mimi na Millicent ni sisi watu wale walitumiwa vibaya sana na Ruto. Kwanza tulizunguka na vuguvugu ilikuwa inaitwa Inua Mama. Inua Mama ilikuwa tupingane na BBI ile ilikuwa. Tukazunguka Kenya hii, tukazunguka. Wakati wa uchaguzi juu nilimuona akifanya kampeni ya hali ya juu sana. Sijui ni nini iliendelea. Kwa sababu I did not see anybody campaigning like Millicent. Kwa hivyo Millicent, watu wa Nairobi na waomba na wasihi, huyu mama ni mfanyikazi, ni mchapakazi, mama miradi, si ndio? Tulitumika vibaya, tukazunguka Kenya hii tukiambia vijana kazi mtapata, kazi mmejaribu kuuliza haiko. Saa ile mmesema you want your jobs because he promised industrialization. Hakuna industry mnaona isipokuwa ni hizo zake. Hizo zake anaendelea kununua. Vijana are being exported, wanatumwa nje kwa Waarabu, wanaenda kuuawa huko na kufanya kazi. Serikali ya Mwai Kibaki, where I served as an assistant minister, saa ile aliingia akatupea masomo pia, akasema wale wa Kenya wako nje warudi kwa sababu kazi iko, lakini huyo anawaambia nendeni kwa sababu hakuna kazi. Hii Nairobi yenu, Governor Ray Gakuya, munasema ati Sakaja amepeana kwa Ruto. Ruto anataka tu aingize mrija kwa Nairobi, ndio pesa ya Nairobi akule, kwa sababu Kenya yote ni yake, hakuna kitu ambaye sio yake. Chema cha jiuza. Sasa Ruto ako juu ya gari akituambia nimefanya, nimefanya, nimefanya. Serikali ya Mwai Kibaki, mlimuona juu ya gari akisema amefanya? Alifanya, tukawa na pesa kwa mfuko. Sasa hawa wanasimama kutuambia sijui dola ilikuwa iko dola. Wewe unajua dola kweli? Una haja na dola? Si unataka ufanye kazi uwe na pesa? Hii mambo tunaita basari. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume anapiga kibeti ipi analipia mtoto yake shule. Lakini he has made us all beggars. Kila mtu sasa anaomba basari, hata wale walikuwa wanajifanyia kazi. Bwana Ruto, kuna watu ulifukuza Rift Valley, wakaja Nairobi, wakaja wakajijengea na wakajenga mabiashara yao. Umewatoa Rift Valley, umekuja sasa kubomolea hao Nairobi, mahali walijilete. Ruto, what do you want with Kenyans? You are leading a very angry society. Now that is why they are saying you are going to be one term. Eda konyita anyite. Akitaka kunishika, nimemwambia he lied to us. Tulizunguka na hiyo wheelbarrow, lakini hata sisi akili yetu ilikuwa chini kidogo. Wheelbarrow inaweza kupeleka wapi? Wheelbarrow inaweza peleka nyinyi anywhere. Tuseme to hell with wheelbarrow. Na hii mchaguzi wanafanya, unajua ni majina yenu wanachukua wanaweka kwa hiyo orodha yao.
So you register with DCP na Mama Miradi, nimekuwa na yeye, ni rafiki yangu and I know she can work for Nairobi people. Bwana Ruto, one term, si ndio? Harambee! Harambee! Asante sana.
Thank you. Si mmesikia jogoo ya Naivasha? Si yako sawa? Basi.